Leo tarehe 17 mwezi huu wa kwanza 2022, muda huu saa 8:15 mchana, wakati tunaendelea kusubiri mvua, kwamba hakuna shamba lililogawiwa hapa. Nani amepata nini, amepata ngapi? Hamna. Kwa hiyo mimi sina kazi kubwa hapa, kwa sababu hakuna kumbukumbu, hakuna aliyepewa shamba. Kama mtataka kwa maamuzi yenu, kama mtataka muendelee na kugawiwa mashamba, muitishe mkutano mkuu upya ambao utakuwa na rejista ya waliohudhuria na sahihi zao. Ajenda iwe kugawana ardhi. Baada ya hapo, mpeleke ofisi ya ardhi wilaya waangalie kama mmefanya utaratibu ule. Baada ya hapo iende halmashauri. Lakini ajenda hiyo ya kugawa ardhi lazima iungwe mkono zaidi ya asilimia 50 ya wajumbe wote wa kijiji. Kama mnataka eneo liwe kwa ajili ya malisho, mmeamua kwamba sisi bwana hatuhitaji kugawana, mtahitaji pia kufanya mkutano mkuu wa kijiji, na hiyo ajenda iungwe mkono zaidi ya asilimia 50 ya wanakijiji wote. Hili la kuuza ardhi, TAKUKURU mko wapi? Nitataka mchunguze, mfuatilie hao watu waliotajwa majina yao, kama kuna ukweli na kama kweli wanamiliki hao watu, waulizwe wametoa wapi na wamemilikishwa na nani.
Shamba iliyogawanywa na mwenyekiti wa kijiji, kwanza wao hawana. Wapo watu matajiri waliopewa mashamba, wengine wameuziwa mashamba, jambo ambalo si sawasawa. Ardhi hii haijatolewa kwa lengo la kumfaidisha mtu haina yoyote, bali ametolewa kwa wananchi hawa wanyonge ambao hawana uwezo na wana haki ya kupata ardhi yao kwa sababu wako Tanzania.
Sasa ardhi imeuzwa, sio imegawanywa. Nasema bila kumumunya maneno. Kuna mtu anaitwa Sauti Sangau, eka 150. Kuna mtu anaitwa Lata anatoka Mrombo, eka 43, milioni 20. Maana tulidai hii ardhi iletwe maombi ya wananchi tujadili kwenye halmashauri ya kijiji tupeleke mkutano mkuu, ikakataliwa.
Ilipitishwa na idadi ya kufojiwa kwa sababu mwenyekiti si anajua idadi ya watu walioko kijiji, akapitia huo mkutasari ya idadi, yani akawasainia, akafoji, akaenda shambani kugawa. Hatukupata hata siku moja mkutano mkuu wa kujadili mtu akupewa shamba.
Ore sinanu aitashe tenewueji agira ailalamika torbae lina kurma apa e Suluis.
Nasema naposimama hapa nalalamika kwa ajili ya huo utaratibu uliotumika kugawa hilo shamba.
Nemekure apa etaa kilalamika, aikiomonito ake taata ninche Enkai pee kintashe tele shani ajo Enkai tiriha kulo tung'anak lena kijiji amu ibainote naleng' amu megira taa aning'uno.
Anasema tulilalamika siku nyingi na mimi naposimama hapa naomba Mungu asaidie kupatanisha watu kwa sababu mpaka sasa hivi hawaingiliani hata maboma. Yaani hii kitu imefuruga amani.
Mtu wa kijiji akaamuka akaanza kugawa mashamba, kwa sababu na mimi naweza kuthubutu kwamba shamba halijatoka mpaka leo kwa utaratibu ambao inatakiwa kisheria. Kwa sababu shamba lingetolewa, ingefuta kwa sababu shamba la Msungu lease atengewe ile sehemu yake, ipelekwe halmashauri, halmashauri ilete ndani ya kijiji.
Na tuhuma zinazozungumzwa juu yangu si za kweli.
Nazungumza Watu umewauzia shamba.
Ndio. Hakuna watu wameuziwa shamba, mkuu. Kwa mfano yule aliyesemekana Sauti ni mwananchi wa Naalarami, amepewa eneo na wananchi 2016 na sio shamba la Suluis. Yule anayeitwa Loata wao ndio wanamfahamu. Lakini nikuambie mkuu, hizi ni familia mbili zilizokuwa na uongozi huko nyuma. Lakini leo mimi nimeingia kwenye uongozi 2014, walinipinga mpaka sasa.
Kwa maana hiyo ikatokea sasa mashamba haya yamerudishwa, na kweli kuna kipindi serikali ilisimamishwa haya mashamba kutotumika yote mawili, Suluis Brothers na Tanfoam. Lakini kikao ambacho nakumbuka nadhani 2010 na kama sijakosea, 20 nikiwa kwenye nafasi yangu. Nilialikwa kwenye kijiji hiki cha Naalarami kama diwani, ikiwa ni mkutano mkuu wa kugawa ardhi. Nilishiriki na mwenyekiti wa CCM wa kata hii ambaye ni mwenyekiti wa CCM mpaka sasa hivi. Sijamuona, nilimuona mdogo wake ambaye, lakini sijamuona yeye. Nilipofika ilikuwa kuna msuguano kidogo, lakini baadaye mwenyekiti yeye alisimama na kuomba ardhi pia. Kwa hiyo nithibitishe tu kwamba kwa kweli nikiwa kiongozi nilisikia jambo hili.
Tukawaambia sasa unatakiwa mlete, wanatakiwa kila mtu apate ekari ngapi ngapi, ili tupeleke kwenye baraza walizie. Wakishamaliza kulizia, sisi tutakuja kusimamia zoezi la ugawaji, kwa sababu kila mtu atakuwa ameandikwa na ekari ngapi, ekari 5, ekari ngapi.
Hapa shida iliyotokea tu, mimi silalamiki mambo mengine yote, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ugawaji wa mashamba kwenye wilaya ya kwetu ina tatizo moja, haijafuata utaratibu. Lakini ugawaji, Mheshimiwa DC, haukukamilika kwa sababu hakuna baraka la baraza la madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Monduli. Mimi sizungumzii la Suluizi Brothers, Mheshimiwa DC naijua vizuri. Amekuja Mheshimiwa Polepole, nimempeleka mimi, tukapima na droma pale juu, tukaweka ile kamera kwa wale waliokuwepo, tukaangalia, tukamuomba brothers. Na hii Mheshimiwa DC mpaka sasa hivi tunahangaika kuwaomba wahisani warudishe, na nakumbuka mara ya mwisho walikuja kwako wakakwambia kwamba tunaomba utusaidie kuambia hawa waturudishie hati ili tuondoe tumege eneo hilo ambalo limezidi ambao walitoa, na Lukuvi aliomba. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi niseme tu kama kuna mahali tumekosea tusijilaumu, turudini nyuma, tukae chini, tujitafakarishe wapi tumekosea, tuanze ukurasa mpya, wananchi wapate huduma.